Yesu yaweza pambana, yaweza pambana kinyume cha damu zote ambazo zimesimama langoni kunena mabaya juu yetu na kuachilia mabaya juu yetu na kunena mabaya juu yetu. Tunajua iko damu yako Yesu Kristo ambayo inanena mema katikati ya mabaya yote, katikati ya uharibifu wote. Mfalme wa amani, Mungu wetu na Baba yetu uliye mtakatifu, ketie mahali pa juu palipoinuliwa sana. Tunajua kuna Mungu mwingine zaidi yako na hatuna Mungu aliye mkuu zaidi yako. Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Jehova, unastahili heshima na utukufu Bwana, hata kwa ajili ya neema yako, namna ambavyo umetutunza toka siku ya jana, namna ambavyo umetulinda usiku kucha Bwana. Sisi hatukuweza kujilinda wenyewe kwa akili zetu, tuko hivi tulivyo, tumeamka salama ni kwa ajili ya neema yako na ulinzi wako Baba yetu. Tunakutukuza, tunakuadhimisha tena kwa nafasi ambayo Mungu umeendelea kutupa. Kwanza tunakushukuru kwa namna ambavyo umetulinda na familia zetu na ndugu zetu na jamaa na marafiki zetu toka ule mwezi wa pili tulipouanza, Mfalme wa amani, hata tulipoumaliza. Sasa Bwana umetuleta kwenye mwezi mpya, mwezi wa tatu. Tunakusihi Roho Mtakatifu ukatulinde, ukatutunze na familia zetu na watoto wetu. Asante pia kwa ajili ya wiki iliyopita, na sasa umetupa wiki iliyo njema na ya baraka. Tunakuomba tena baraka zako zisipungue kwetu. Nakusihi Mungu kwa ajili ya Jumatatu hii na wiki nzima, Mfalme wa amani, neema yako na isimame pamoja nasi. Nakataa kila masemesho ya adui kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili pia, kwa damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, ninaisemesha siku ya Jumatatu yangu ya leo, ninasemesha juu ya baraka zote ambazo umekusudia niweze kuzipata, juu ya neema zote ambazo Bwana umeziachilia kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yasiweze kunipata Bwana, unitenge mbali na mabaya yote, mimi na familia yangu na ndugu zangu na jamaa na marafiki zangu na kanisa lako pia Bwana, na biashara zetu na kazi za mikono yetu, zitenge na mabaya yote ambayo adui ameyasemesha usiku kucha. Daudi anasema, maana wanaonichukia ni wengi, wanasimama kwenye madhabahu zao wakilitaja jina langu, ili mabaya yanipate kana kwamba wanawazimu. Ninakusihi Yesu, wale wote waliosimama kwenye madhabahu za miungu, madhabahu za kwao, wakataja majina yetu na familia zetu, ili mabaya yatupate, Yesu tutoe kwenye hayo mabaya yasitupate. Damu yako Yesu na iachiliwe kwenye hilo lango. Damu yako Yesu na isimame kunena mema kinyume cha hao maadui na maagano yao yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila malango ya taarifa mbaya yaliyofunguliwa kwetu tunayafunga kwenye ulimwengu wa roho, na hizo taarifa mbaya zisitupate, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninakusihi Roho Mtakatifu we pamoja na watoto wako hawa, waongoze na utembee pamoja nao. Neema yako na isipungue juu yao. Achilia nguvu ndani yao, achilia kibali ndani yao, kila watakakokuwa, kibali chako Mungu na kiwe pamoja nao. Ninatangaza kibali juu yao na kazi za mikono yao. Ninatangaza kibali juu ya watoto wao na familia zao, katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili pia, na ardhi ukasikie ya kwamba watu hawa ni watu waliokubaliwa na Bwana, watu hawa ni watu ambao wanalindwa na Bwana. Iko damu ya Yesu ya thamani inasimama kuwatetea, hata kama kuna mahali kuna sadaka zilitolewa za uharibifu juu yao. Asubuhi ya leo ninatangaza kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba iko damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ambayo inasimama kunena mema, ambayo inasimama kunena mema, ambayo inasimama kunena mema. Damu ya Yesu inasimama kuachilia baraka badala ya laana ambazo adui na mtesi alikuwa amezisema. Damu ya Yesu inasimama kufuta kila maneno mabaya, kila hila, kila ubaya na uharibifu uliokusudiwa ukanyamaze kimya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami Mungu naiweka wakfu wiki yetu hii, Mfalme wa amani, ambayo Bwana umetupa iliyo njema na ya baraka mikononi mwako, ya kwamba Mungu tukalindwe na kutunzwa na wewe. Na Bwana tunakusihi sasa tunapokwenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi mahali hapa. Roho Mtakatifu tufundishe, utuelekeze sawasawa na mapenzi yako. Tunapondeka, tunashuka chini, ili Bwana maarifa yako yakatawale ndani yetu, na neema yako Bwana na sheria yako vikae ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba tumeomba na kuamini, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi, makofi mengi. Haleluya. Nikuombe uweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Hebu msalimie jirani yako uliyekaa naye asubuhi ya leo. Namna hiyo tunasalimiana. Maana tulivyoingia tumekuta tunaimba mapambio, hatujasalimiana. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa tena neema ya kukutana tena wakati mwingine kwa majira mengine haya ambayo Mungu ameyafanya kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao hawanifahamu, naitwa Mwinjilisti Joshua Mwafongo, natokea mtaa wa Chang'ombe, KKT Kibaha, jimbo la Magharibi, usharika wa Mkuza. Tuna mtaa mpya kule wa Chang'ombe umeanza mwaka jana, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na mapambano. Bwana asifiwe. Amen. Ninaomba nilete kile ambacho Mungu amekusudia kutufundisha asubuhi ya leo. Na kichwa cha somo ambacho tunakwenda kujifunza kwa wiki hii nzima kinasema, kila msimu mpya au majira mapya lazima yawe na mabadiliko. Kila msimu mpya au majira mapya lazima yawe na mabadiliko. Na neno la Mungu ambalo tunasimama nalo ni kutoka kwenye kile kitabu cha Habakuki. Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nami ninasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa pili, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kusoma kama maji. Mstari ule wa tatu anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tunapozungumzia habari ya msimu mpya au majira mapya, kila wakati Mungu anatupa majira mapya. Kila wakati Mungu anaachilia msimu mpya kwa watu wake. Okay. Tunaposema habari za majira mapya, yawezekana ni mabadiliko ya mwaka, yawezekana ni mabadiliko ya mwezi, yawezekana ni mabadiliko ya juma, yawezekana ni mabadiliko ya siku, yawezekana ni mabadiliko ya saa. Kwa hiyo kwenye kila msimu au kila majira ambayo unapewa na Mungu, kwenye kila mabadiliko ambayo Mungu anayaachilia kwako, ni lazima hayo mabadiliko pia yawe na mabadiliko. Kama kwenye maisha yako, kwenye majira yako hakuna kitu kimebadilika, basi wewe hauko kwenye mabadiliko. Yaani kama hakuna kilichobadilika, wewe hauko kwenye mabadiliko. Yaani kama umeingia mwaka 2025 halafu hakuna kilichobadilika, basi wewe hauko kwenye hayo mabadiliko ya huo mwaka na majira. Kama umeingia kwenye siku mpya ya leo halafu ndani yako hakuna kilichobadilika, au kwenye hii siku mpya ambayo Mungu amekupa hakuna kilichobadilika, basi elewa ya kwamba wewe hauko kwenye mabadiliko, uko kwenye siku ya jana bado. Kila majira mapya ambayo Mungu anakupa yanakuwa na mabadiliko. Utaniambia nazungumza nini? Si uko na diary hapo? Si ndio? Uko na diary hapo au daftari unaandika? Hebu niambie, unaweza kuandika kitu ulichokiandika jana kwenye karatasi mpya ambayo unaiandika leo? Kama hauwezi kuandika kitu ulichokwisha kukiandika jana kwenye karatasi mpya, yani kwenye kanuni inasema hivi, kila peji mpya ni kwa ajili ya kuandika kitu kipya.
Kila peji mpya kwenye hiyo dayari yako ni kwa ajili ya kuandika kitu kipya. Hata walimu wakiwa wanaingia darasani, akiingia anachokifundisha leo ni tofauti na alichokifundisha jana. Ndivyo ilivyo na kwenye majira. Kila majira yana mabadiliko yake. Kile ulichokutana nacho jana, namna ambavyo ulitenda jana, leo majira yanakutaka utende tofauti. Magumu uliokutana nayo jana sio magumu ambayo utakutana nayo leo. Namna ambavyo maisha yako uliishi jana ni tofauti na maisha yako ambayo utakayoyaishi leo. Yawezekana jana ulikosa chakula, lakini usije ukaamka na akili ya kukosa chakula jana ukasema na nitakosa chakula. Uko kwenye majira mapya. Hata kama jana uliumizwa, usije ukatoka na ile ile kanuni kwamba kwa sababu jana niliumizwa basi na leo nitaumizwa. Utaumizwa kweli. Neno linasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa ukijiona wewe ni wa maumivu kila majira, kila majira yanavyokuja kwako unaona wewe ni majira ya maumivu kwako, ndivyo utakavyokuwa wa maumivu, kupokea maumivu kila wakati. Ukijiona wewe majira yaliyopita ulikuwa ni mtu wa kukataliwa, ndivyo ambavyo utakavyokuwa mtu wa kukataliwa. Ukijiona wewe kwenye majira yaliyopita ya kwamba uliachwa na Mungu, maombi yako hayakujibiwa, hayatajibiwa, ndivyo ambavyo na leo itakavyokuwa hivyo. Tumesoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Habakuki. Na elewa ya kwamba kwenye haya majira lazima mambo matatu yanatakiwa kuonekana kwenye majira yako ambayo Mungu amekupa. Mabadiliko ya kiroho, jambo la kwanza. Mabadiliko ya kielimu, jambo la pili. Mabadiliko ya kiuchumi, jambo la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa kwenye majira mapya, pambana sana hivi vitu vitatu viweze kuonekana: mabadiliko ya kiroho, kiuchumi na kielimu. Tunaposema elimu, sio lazima uingie darasani, lakini tunaweza kuongeza ujuzi kwa kujifunza kwa wale waliotutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kiroho, basi niongezeke imani tofauti na nilivyokuwa jana. Yesu wakati yuko na wanafunzi wake anapita mahali, anasema wanafunzi, Yesu akaona kuna mti huko pale. Halafu walipofika mahali pale wakawa wanaangalia waweze kuona matunda kwenye ule mti. Anasema walipofika pale hawakuona matunda kwenye ule mti. Yesu anasema, ni mfano ambao Yesu alikuwa anawapa wanafunzi wake. Anasema yule mkulima alipofika kwenye ule mti ili apate matunda kwenye ule mti, hakuweza kupata nini? Matunda. Lakini akasema, mkulima akasema, hebu leteni panga ni ukate huu mti. Halafu nikishaukata, maana naona ya kwamba hauna faida, ili uweze kuondoka hapa. Yawezekana mkulima alikuwa anatamani apande mti mwingine, kwa sababu ule aliona hauna nini? Hauna faida. Lakini anasema mtunza bustani akamwambia, upe huu mti nafasi nyingine, mimi nitaupalilia na kuuwekea mbolea. Kwa majira yaliyopita, Yesu alipokuwa na kutazama au Mungu alipokuwa na kutazama, yawezekana alitamani tunda fulani liweze kutokea kwako, lakini hakufanyaje? Hakuliona. Akatamani akuondoe, lakini Yesu akasimama akasemaje? Baba, acha apewe majira mengine mapya. Hayo majira mengine mapya mimi nitakuwa pamoja naye, nimfundishe na kumwelekeza namna ambavyo atakavyofanya, kama yule bwana alivyosema ya kwamba acha niutilie mbolea na niupalilie. Kwa hiyo yawezekana umepewa nafasi kwenye majira mapya ya mwezi huu wa tatu, kuna kitu kipya Mungu anataka kionekane kwako. Mungu anataka usimame tena kwa upya. Tazama Habakuki anasemaje? Mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Okay, yawezekana mwanzo wa Habakuki hakuwa kwenye zamu yake kwenye majira yaliyopita, Lakini alipokuja kujitambua kwenye majira mapya akasema hapana, nilivyolia na kuteseka kwenye yale majira mapya sasa imefanyaje? Imetosha. Sasa ni wakati wa mimi kusimama kwenye zamu yangu. Alivyojitafakari aliona kuna mahali ya kusimama kwenye zamu yake. Ngoja nikwambie, yawezekana situation ambayo uko nayo, hali ambayo uko nayo, kile ambacho unapitia ni kwa sababu haukusimama kwenye zamu yako. Ni kweli uliomba, kweli ulikuwa ni muombaji, kweli wewe ni muombaji, unaomba sana, lakini umeshindwa kujibiwa kwa sababu haukusimama kwenye nafasi yako. Habakuki anasema sasa mimi nitasimama kwenye nafasi yangu na nitajiweka kwenye mnara ili nini? Nione kile Mungu atakachofanya kwa habari ya kulalamika kwangu, yani maana yake ni kwa habari ya maombi yangu, kwa habari ya haja ya moyo wangu, kwa majira ya mapya ambayo Mungu amenipa, nitasimama kwenye nafasi yangu, nafasi ya kuomba. Maana yake ni hii: kama mwanzo nilikuwa na desturi ya kuingia vitani, kupigana vita na wanaosimamisha vita juu yangu, safari hii kwenye haya majira mapya sintapigana vita, ila nitasimama kwenye nafasi yangu ili huyu mpiganaji wangu asimame apigane vita. Anasema Habakuki kwamba ili nione kile Bwana atakachokifanya juu ya nini? Juu ya watesi wako, atakavyopigana nao. Mimi ninasimama tu kwenye nafasi, ninajiweka kwenye mnara. Kwenye mnara manake nimesimama kwenye zamu yangu ya maombi. Nimesimama na kwa imani yangu ninamwamini, ninamtumaini na kumtegemea kwamba hakuniweka hapa mahali kwa hasara wala kwa bahati mbaya. Niko hapa mahali kwa kusudi lake. Hivyo ninasimama kwa kusudi lake kwenye maombi na kwenye kujibidisha kupambana ili Mungu anisaidie nifanikiwe. Hayo mengine sitaki kujua, ninamwachia yeye. Atakavyopigana na watesi wangu ni yeye ndio anajua atakavyopigana nao. Atakavyonisaidia kwenye biashara yangu ni yeye ndiye anajua atanisaidiaje. Atakavyonivusha kwenye kila vita itakayosimama ni yeye ndiye anajua atanivushaje. Kitu kimoja ambacho ninajua, Mungu ameniambia ya kwamba iandike njozi hii kwenye vibao, wasomao wanapoisoma waisome kwa haraka haraka kama maji. Kwa nini Mungu anamwambia hivyo Habakuki? Okay. Kwenye majira mapya ambayo Mungu amekupa, majira mapya ambayo Mungu amekupa, iwe ni saa, iwe ni siku, iwe ni mwaka, iwe ni wiki, jitahidi sana kama nilivyosema mwanzo kuonyesha mabadiliko. Jitahidi kuonyesha ya kwamba wewe sio mtu wa jana. Usiishi na mambo ya jana kwenye wakati mpya wa sasa ambao Mungu amekupa. Bartimayo alipokuwa kipofu, wakati akiwa kipofu aliishi kama kipofu. Aliishi kwa kupapasa papasa, akisubiri msaada watu wamsaidie, wamtoe nyumbani, wampeleke pale barabarani kwa ajili ya kuomba. Jioni usiku ukifika, wamchukue wamrudishe wapi? Nyumbani. Alipokutana na Yesu, Yesu alibadilisha majira yake. Alimtoa kwenye majira yale ya kwanza ya kuishi kwenye ukipofu, akamleta kwenye majira mapya ya kuishi kama mtu anayefanyaje? Anayeona. Kwa hiyo hali halisi ya maisha yake ilibadilika. Sasa hakuishi kama kipofu kwa kupapasa papasa. Aliishi kama mtu anayeona. Aliweza kujitegemea mwenyewe na kufanya mambo yake na kazi zake. Bartimayo hakuishi kwenye hali ya jana. Watu wengi tunakwama kwa sababu tunaishi kwenye hali ya jana. Kama Mungu amekupa msimu mpya, majira mapya, elewa amekupa kwa kusudi na ana jambo jipya kwenye hayo majira mapya aliyokupa. Kazi yako unayotakiwa kufanya ni kumuuliza Mungu, kwenye haya majira mapya ambayo umenipa, unataka nifanye nini ili nionekane, ili watu waone kwamba kuna kitu kipya umeachilia kwangu.
Nifanye kitu gani? Kama malengo yangu ya mwaka jana niliyaanza, sikuyaanza na Mungu. Kama malengo yangu ya jana nilianza, sikuyaanza na Mungu. Kama malengo yangu ya mwezi uliopita nilianza, sikuyaanza na Mungu, yakakwama. Leo nina nafasi ya kumwambia Mungu niko tayari kuanza na wewe. Kama ni ile biashara ilianza jana ikafa, mimi sisumbuki na jana kwamba ilianza ikafa, ninasumbuka na leo. Mungu, una mpango gani na hiyo biashara yangu leo? Unataka nifanye nini leo? Kama madaktari wamesema afya yangu haiwezekani jana, ni jana ndo wamesema. Halafu wao ni madaktari tu. Lakini we Mungu uko msemaji wa mwisho. We ukisimama leo ukisema, hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia kwenye haya mabadiliko ya maisha yangu ambayo Mungu unatamani kuyabadilisha. Hebu nisaidie, nifanyeje ili niweze kubadilika? Kusimama kwenye zamu yako, kwenye majira yako mapya kutakusaidia Mungu azungumze na wewe kwamba ufanye nini. Habakuki baada ya kusema ya kwamba sasa, alivyosema kwanza alitambua ya kwamba majira yaliyopita nilikuwa ni mtu wa kulalamika pasipo kusimama kwenye zamu yangu. Nilikuwa ni mtu wa kupata shida na changamoto nyingi. Wakati mwingine niliingia kwenye vita kwa sababu sikusimama kwenye zamu yangu. Lakini anasema sasa mimi ninasimama kwenye zamu yangu ili nione lile atakalolifanya. Kwamba kweli tukisimama kwenye zamu zetu, kwenye haya majira mapya ambayo Mungu ametupa, tutabaki kwenye zamu zetu na Mungu atafanya na tutaona na watu pia wataona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakiwa kwenye majira mapya, nichukulie mfano huu. Tokea tumeanza mwaka, au mtu mnaweza ukawa uko na rafiki, mmeanza mwaka vizuri, mmeanza mwaka wote kwa pamoja. Halafu ukikutana naye mwezi wa kwanza anakwambia hivi, umeona kuna ile frame kwenye ule mtaa pale? Pale nataka nifungue biashara. Yaani huu mwaka hauishi. Nataka nifungue biashara. Huo ni mwezi wa kwanza. Umekutana naye mwezi wa tatu anakwambia, yani acha tu. Yaani kuna hako kamchongo na kasikilizia, kakitiki tu, biashara nimefungua. We subiri utaona. Hiyo ni mwezi wa tatu. Mwezi wa nne umekutana naye hivyo hivyo. Mwezi wa 12 anakwambia yani wewe acha tu, huo mchongo uliniangusha sana. Yaani kabisa nilikuwa na nia kabisa ya kufungua biashara, lakini ndio hivyo nimeangushwa. Watu wengi ni nini ambacho nataka kukuambia? Watu wengi ni wahodari wa kuzungumza, lakini sio watendaji. Akiingia kwenye majira mapya, yeye anachokijua ni kuzungumza. Ngoja nikwambie, Mungu hakumwambia Habakuki kwamba zungumza. Mungu alimwambia Habakuki andika kwenye vibao. Unajua maana ya kuandika kwenye vibao? Maana yake ni kwamba tenda waone kwa macho yao. Usiwasimulie. Habari ya kuwasimulia ni mambo mengine, sio kazi yako. Mungu angemwambia Habakuki nenda kawasimulia wa watu njozi ambayo nitakayoifanya kwako, lakini hakumwambia. Alimwambia andika hizi njozi kwenye vibao ili asomae aisome haraka haraka kama maji. Maana yake ni kwamba utakaposimama kwenye zamu yako, kwenye nafasi ya kwako, ukaanza kutenda kazi kwa yale maelekezo ambayo Mungu amekupa, mambo yatabadilika, baraka zitaonekana dabo dabo, watu watashindwa kuelewa, watachanganyikiwa. Kwa hiyo lazima waone haraka haraka. Halafu na uzuri wake, atakayekuwa anawaonyesha ni Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wawe wamesoma hawajasoma, lazima picha wataona, lazima hayo maandishi ambayo Mungu atakayokuandika aliyokupa uandike kwenye vibao watayasoma tu, hata kama shule hawajaenda. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kusimama kwenye zamu yako, halafu ruhusu Mungu akutumie ili uweze kufika pale mahali anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukabaki unawasimulia watu habari ya mambo ambayo uko nayo ndani yako. Yatendee kazi. Tendea kazi kile ambacho Mungu anataka ufanye, kitendee kazi.
Alafu kisha kitendea kazi, matunda yake ndio yatafanyaje? Yataonekana. Yesu alipofika mahali pale alijua kabisa kwamba Yesu anasema yule mkulima alipofika pale mahali alijua kabisa kwamba huu ni nini? Ni mti wa matunda. Lakini alichokuwa anataka kuona ni nini? Matunda. Wapendwa, matunda ndio ambayo yatawafanya watu wajue ya kwamba wewe ni kweli uko vizuri na ulikuwa na malengo kwenye huu mwaka au kwenye hii siku. Lakini kama matunda hayapo, hiyo ni changamoto. Kuanzia leo, kama ulishaanza mwezi wa kwanza kuwasimulia kwamba mimi mwaka huu nataka kufanya kitu fulani, kama ulianza mwezi uliopita ukawasimulia kwamba mimi mwezi huu wa pili nataka kufanya kitu fulani na hakijafanyika, acha kuwasimulia, ingia kwenye vitendo. Kuna watu wamekaa wanasimulia watu kwamba mwaka huu nataka nifanye hivi, afu wanawategemea watu wengine, na hao watu wengine wamewaangusha. Unakutana na dada anakwambia, yani wewe acha tu, hapa namsubiria tu Joni. Kama kuna Joni humu anisamehe. Namsubiria tu Joni. Yaani Joni ameniahidi ataniingizia muamala, yani mwisho wa mwezi huu ameniambia ataniingizia. Akiniingizia tu saluni ninafungua. Wewe Joni inafika mwisho wa mwezi unampigia na yeye ana ya kwake, unampigia simu anakwambia yani vumilia tu, nilikwama kidogo unajua, kwa hiyo subiria tu mwezi unaokuja labda nitajitahidi. Umekwama. Halafu mwisho wa siku unaanza hivi, wale marafiki zangu nitawaambiaje? Achana na mambo ya marafiki zako. Vaa uhusika, ingia kazini mwenyewe. Hata kwa 500, kwa 200 anza kupambana. Mungu uliyekuwa naye yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Usimtegemee mtu. Neno linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kwenye majira haya mapya Mungu aliyekupa, usimtegemee mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. Mtegemee Mungu, ingia kazini, Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Atafanya njia tu. Hata kama atakupa 5,000, anajua namna gani atakuonyesha njia ya kutumia hiyo 5,000 uweze kufikia kwenye hatima yako. Anajua. Usimtegemee mtu, usimtazame mtu, mtazame Mungu. Mimi nikimtazama Mungu anaweza kumtumia huyu sasa ili kufanyaje? Kuniinua. Lakini nikimtazama huyu Mungu mbinguni anasema, aha, kwa hiyo mimi Mungu umeshindwa kunitazama, unaona kwamba mimi nimeshindwa, nimefeli. Sasa ngoja uone, huyu ambaye unamtazama hawezi kukusaidia. Mwenye kukusaidia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanasema haya majira mapya ni majira ya mabadiliko kwangu? Nyosha mkono wako namna hii kwenye madhabahu ya Bwana, kwamba Bwana, majira haya mapya ni majira ya mabadiliko kwangu. Si nitakuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Acha kupiga stori. Watu wengi, ngoja nimalizie na hiki afu kesho tutaendelea. Watu wengi sana tumefeli kwa sababu ya marafiki tuliokuwa nao. Wewe unadhani kila rafiki ni mtu wa kumpigia simu ukamwambia, oh, unajua na mpango fulani na mpango fulani. Unadhani huyo rafiki anafurahia huo mpango uliokuwa nao? Hafurahii. Tafuta marafiki ambao watakao kubeba, wainuke na wewe kwenye maombi, wale ambao watakao kusaidia. Na bahati mbaya sana, kwenye misimu iliyopita au majira yaliyopita, tulikuwa na marafiki wa kutuamsha saa 8 za usiku kutupa taarifa za umbea, nini kinaendelea mtandaoni, nini kinaendelea kwenye jamii. Lakini hatuna marafiki wa kuwapigia simu kuambia, Bwana kumekucha, inuka tuombe, maana tusipoomba, pasipo maombi hatuwezi kufanikiwa. Hatuna hao marafiki. Kama inawezekana, futa hao marafiki wote uko nao wa nini? Majira mapya wasikucheleweshe. Haya ni majira ya kutenda kazi, ni majira ya kupambana, majira ya kuomba. Tunahitaji marafiki ambao nikiwaambia kwamba ninahitaji kujenga frame pale ili niweze kuanzisha biashara, aseme mimi nitakuchangia tofali 20, mimi nitakupa sementi 3, mimi nitakupa bati 4. Lakini hatuhitaji marafiki ambao wanakuambia, anakupigia simu anakuambia eti kifua kimejaa, nataka kupunguzia habari. Jipunguzie mwenyewe, maana mimi ukinipunguzia habari unanipunguzia mwendo wa kuendelea kufanikiwa kwenye zile ndoto ambazo Mungu ameniitia, zile ndoto ambazo Mungu ameniwekea, yale ambayo Mungu amenisemesha unanichelewesha.
Nitakosa muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini. Maana huo muda na kusikiliza, si ajabu hizo taarifa unataka kunipunguzia ni za masaa mawili au matatu, na Mungu wakati huo ana mpango na mimi kwenye hayo masaa matatu, si nimepoteza? Kataa marafiki wa namna hiyo. Kifua kimejaa kinataka kupasuka, mwambie kikupasukie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafuta hekima ya kumwambia. Akikupigia simu, kuna mambo nataka nikupe, mwambie samani mara moja, ninaingia kwenye maombi, nikitoka nitakupigia. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa amekupigia, mwambie samahani, kuna mtu amekuja hapa anataka nimshuhudie habari njema za Yesu Kristo, nitakutafuta baadaye. Unatafuta namna ya kumkwepa, lakini we utacheleweshwa na Yesu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako juu namna hii, mwambie Bwana Yesu, majira haya mapya ulionipa ni majira ya mabadiliko, ni majira ya kusimama kwenye zamu yangu, ili nikatende lile utakaloniambia na nikaone lile utakalolifanya kwa habari ya maombi yangu na mahitaji yangu na wazo langu nililonalo, katika jina lako takatifu Baba nimeomba na kuamini, amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Nikaribishe sadaka, baada ya hapo mwenzi ataendelea. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri, mwambie asante. Ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Kweli Yesu ni mzuri sana, mwambie asante. Ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Wewe mwambie leo, mwambie mama, mwambie wewe, mwambie kaka, mwambie wewe, mwambie.
Asante, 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 asante.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono, nasema ni Bwana.
Mikono. Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono, nasema ni Bwana.
Mikono nasema ni Bwana. Mimi nasema leo, nasema.
Ni Bwana, ni Bwana.
Kuna wale wenzetu ambao wanatoa shukrani na wasogee hapa. Zaburi ya 33 mstari wa kwanza hadi wa 4 pale. Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Jane Lima ambaye umeendelea kuwa naye, umeendelea kumlinda, umeendelea kumtunza, umeendelea kumpigania tangu alipozaliwa hata wakati huu hukumwacha. Ameendelea kuona ukuu wako, na ndio maana amesogea madhabahuni pako kusema asante, kwa kuwa ndiye ambaye ulikuwa ukiratibisha majira na nyakati na uliongoza hatua zake za makuzi na hata kufika siku hii ya leo. Anaona ni wewe ndiye ambaye umetenda.
Imani yake imekuelekea wewe katika hiyo, ukapokea shukrani yake. Asante kwa ajili ya timu hii ya Trinity ambayo wewe pekee umeendelea kuiongoza, na hata katika uwekezaji huo umeendelea kuonekana na hekima na busara na hata kibali chako wewe pekee umeendelea kuwakirimia na umeendelea kuvilinda. Asante kwa kuwa umeendelea pia kuwafanikisha, na katika mapito mbalimbali umeendelea kuwaongoza, na viongozi hukuwaacha, umeendelea kuwatunza kwa uwezo wako mkuu. Nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao umeendelea kulinda uhai wao na umeendelea kutunza afya yao kwa ajili ya jina lako takatifu. Basi kwa unyenyekevu huu ukaendelee kuwainua, ukaendelee kuwalinda na kuwatunza na kuwapigania na kuwaongoza, ukaendelee kuwa ngao, ngome, uzima, egemeo na tegemeo, ukaendelee kuwa yote katika yote katika maisha yao. Uso wako usiwache utakapoingia mahali popote utakapokuwa, uende pamoja nao. Asante kwa ajili ya hii Trinity ambayo wewe pekee ndiye ambaye utaendelea kuilinda na kuitunza na kuiongoza, na kupitia viongozi utaendelea kuisimamisha imara, nawe utaendelea kuipitisha katika majira na nyakati zako, nawe utaendelea kuikuza kutoka hatua moja kwenda nyingine, na ukayafanya haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na watumishi wako hawa wewe pekee ukaendelea kuwafanikisha katika yote, ukiendelea kuwalinda na kuwaongoza katika Kristo Bwana wetu. Waimarishe wakazidi kufanyika kwa wako daima siku zote za maisha yao. Amen. Bwana akubariki, akulinde, akuangazie nuru zake, akufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni, mnaweza mkaweka hapo matoleo. Msimuliwe
Sifa zake hana mwenzake,
hana mwenzake, mponya pekee.
ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze.
Nakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya matoleo haya, ukayapokea uyatume yatende kazi yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa na amepata nafasi ya kusikia neno lako na kupata nafasi ya kuomba. Ni wewe ndiye ambaye umempa nafasi hiyo. Ukaendelea kumimarisha na kumtakasa katika neno lako, na katika maombi wewe pekee ukaendelee kuyasikia na kuyapokea na ukafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Usiwaache wameanza nawe siku hii, endelea nao nawe ukahitimishe nao na ukawape siku nyingine ya kuendelea kujifunza na kuendelea kuongea nawe. Usituache sote, ukatunze ratiba yetu ya leo, ukiendelea kutulinda na kutuongoza katika Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana akubariki, akulinda, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili,